E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Juma Lokole pamoja na Mama D, Mama Dangote, Mama Simba, Bosi ya Mboka. Watu wengi kweli kweli wameweza kuandika mambo mazito kwenda kwa Mama Dangote kwa sababu ile familia ya WCB yote imeweza kuandika mambo mazito kweli kweli kwenda kwa Mama Dangote kwa sababu huyu mama ndo ameleta kiongozi CEO, mkurugenzi mwenyewe mkuu wa pale WCB Diamond Platnumz. Yeye ndo amesababisha mpaka leo watu wengi sana wanakula kwa sababu ya Diamond Platnumz. Yeye ndo kasababisha watu wengi mpaka leo wanaishi maisha mazuri kwa sababu ya Diamond Platnumz. Kwa hiyo Mama D, Mama Dangote wanamuita mama mzaa chema. Watu ni wengi kweli kweli ambao wanafunguka mambo mazito mbalimbali kwenda kwa Mama Simba kwa sababu yeye ndo kila kitu. Anasababisha watu wanapata riziki kupitia Diamond Platnumz, au sio? Yeah. Mama Dangote bwana, siku ya jana alikuwa anasherehekea siku yake ya kumbukumbu ya kuzaliwa. Alikuwa anakamilisha miaka kadhaa toka amekuja hapa duniani. Unaona bwana, miaka kama 50 na kitu sasa hivi, au sio? Ya, ni mkubwa, mkubwa sana huyo. Mkubwa kabisa. Unaona sasa hivi Taia anakaribia akishamaliza labda masomo yake na nini. Endapo Mama Dangote Mungu bado ataendelea kumlinda miaka kadhaa tu ijazo michache tu, tayari anaenda kupata kitukuu, kwa sababu sasa hivi ana wajukuu, kwa maana yake anaenda kupata kitukuu. Kwa hiyo ni mkubwa, ni mkubwa, ni mkubwa sana. Sasa Juma Lokole ameweza kuposti hapa picha mbili akiwa na Mama D, Mama Dangote, na kuja na kuandika pia naye ujumbe mrefu kweli kweli, ambapo anasema kwamba mamake Juma Lokole, mamake Lokole akaweka emoji ya love, roho yangu akaweka emoji ya love, mzungu mweusi akaweka emoji ya love. Kwa hiyo inavyoonekana ni kwamba Mama Dangote hana roho za kukunja. Japo Harmonize ndio hivyo alisema kwamba alikuwa anamfuata Mama Dangote kumwambia kwamba bwana, mwambie mtoto wako mimi sitaki haya mambo yafike huko, kama kuna kitu nimeshamkosea basi anisamee. Lakini Mama Dangote akawa anamkunjia. Kwa Harmonize yeye Mama Dangote amchukulie kama ni mtu mzungu mweusi kama ambavyo Juma Lokole anamuita. Anasema kwamba nakupenda sana mama yangu, Allah akupe maisha marefu yenye furaha na amani muda wote. Anasema sisi tunakupenda sana, najua kuna muda na kukwaza, ila nivumilie mwanao, si unajua nina bipolar ya kushuka. Akaweka emoji ya kulia. Happy birthday mama, kwamba happy birthday kamanda, akamtagi pale Mama Dangote kama mara tatu hivi. Akaja akasema sorry, hivi huyo ndo mamako mzazi? Anasema but enjoy your day Mama Dangote, nakupenda hivyo hivyo, japo ulinilima kufuli. Manake huyo anavyoonekana ni kwamba ameshablokiwa na Mama Dangote. Kwa sababu kwamba hata mimi sielewi my dear friend kama wewe ambaye huelewi. Anasema kwamba ukute mama yake aliyemzaa hata hawezi kumuonesha Juma Lokole bwana kwa kujipendekeza. Naona bwana, so watu wanamsakama Juma Lokole kwamba why asimposti mama yake, hatujawahi kuona hata siku moja anamposti mama yake na kumtakia mambo mazuri mazuri na nini, isipokuwa anamposti Mama Dangote. Huyu akaja akasema angekuwa hai angemuonesha bila hata wasiwasi, sema ndo hivyo, karudi kwa aliyemuumba. So huyu hapa anasema mama yake Juma Lokole aishafariki. Kwa sababu kwamba aache kujikomba. Huyu akaja akasema mama yake yuko Morogoro huko Matombo, analima zake viazi, hata smartphone hana. Akaja akasema kwamba ukute Diamond Platnumz siku akifariki, kwamba ukute Diamond Platnumz siku akifariki, je, mtaendelea kumpenda Mama Dangote au mtamtupa kama Mama Kanumba? Je, Nasibu angekuwa masikini au ungekuwa unampenda Mama Dangote? Huyu akaja akasema kwamba siku akifariki Diamond Platnumz atakula kona ya 5G. Mwingine pia akaja akasema Mama Dangote huzuni, kwamba Mama Dangote huzuni na kiroho cha kumpoteza mwanaye ndio kitamsumbua, lakini kwa mkwanja yuko vizuri, labda bi mkubwa wa Sauzi aje kumpola, maana yule kwa pesa za urisi anazijua kweli kweli na kuzipenda haswa. Kwa emoji ya kucheka. Jamani, kwamba Zaza Boss Lady ni mwanamke ambaye kwa pesa za urisi Anajua kuzipigania kweli kweli na kuzipenda sana. Haya bwana. Yakaja akasema kwamba utakuwa wewe kwamba utakufa wewe kwanza mbwa wewe. Yakaja akasema kwamba umekosa la kusema, hana shida ya pesa ya mtu yule, na kwamba hana shida ya pesa ya mtu yule na hana ulimbukeni wa mali za watu, basi angekuja kwamba basi angefuja mali ya wanae, mbona kaitunza na anawalea watoto wake, wamekuwa na wakawakabidhi mali zao zote. Acheni kumchafua Zari Boss Lady kila siku itwayo leo. Naona bwana. So hapa anasema kwamba Zari Boss Lady bwana hana huo ulimbukeni wa kutamani vitu vya watu. Anasema laiti kama angelikuwa ni limbukeni wa kutamani vitu basi angezifuja zile mali ambazo aliachiwa na Ivan, lakini amezitunza na watoto mpaka wamekuwa amewakabidhi. Huyu akaja akasema kwamba hawezi kumpenda hata kumweka profile, hata muweka tena. Anajipendekeza tu kwa sababu ya Simba bado yupo. Mama Kanumba huyo hapo sasa hivi kama wamuone vile. Huyu akaja mwingine pia akaja akasema sasa yule Kapola wapi? Anasema kuzaa kuna raha yake, watoto akipata mama naye kapata. Huyu akaja akasema kwamba watamtupa kama walivyomtupa Mama Kanumba, si unajua tena binadamu kwamba watakusifu ukiwa nacho. Mwingine pia akaja akasema leo ni leo ise. Huyo mwingine pia akaja akasema kwamba una bipolar kushuka Juma Lokole. Akaja akasema Rayvanny sijaona anampost mama yake kama Diamond Platnumz, happy birthday Mama Dangote. Akaja akasema Mwenyezi Mungu ampe maisha marefu, amuondolee maradhi, ampe furaha, amin. Akaja akasema azeke akimpendeza Allah. Mwingine pia akaja akasema kwamba ila Juma Lokole una kitambi siku hizi. Akaja akasema kwamba anafanya connection za wazungu. Oh. Haya bwana, subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.